قال رحمه الله تعالى: ونؤمن بما وصف الله به نفسه، na tunaamini yale ambayo Allah amejisifia yeye mwenyewe katika nafsi yake, wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na yale ambayo amemsifia kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. La nataadda alquran wal hadith, hatuipetuki sisi Qur'an na hadithi. Wala na'lamu kaifa dhalik, wala hatujui namna ya hayo ambayo Allah amejisifia yeye mwenyewe, kwa maana hatujui sisi kaifia na namna ya sifa zake, kwa maana ya kwamba hatujui Allah jalla wa ala kuwa juu kwake kukoje, yukoje huko juu. Hayo ni maswali ambayo haturuhusiwi kuuliza wala kuyatafakari wala hatuyajui pia. Au Allah ana mikono miwili ikoje, wa hakadha, sisi hatujui isipokuwa tunaamini tu. Bal nu'minu bil lafdhi, bali tunaamini tamko lilivyokuja. Allah subhanahu wa ta'ala akijieleza kwamba na mikono miwili tuamini hivyo hivyo. Akijielezea Allah Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi, tuamini hivyo hivyo. Wanakilu ilmahu ila Allah, na tunaegemeza ilmu yake kwa Allah jalla wa ala. Yeye ndiye anayejua kaifia yake, najua namna alivyo Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake zilivyo. Famin dhalik, miongoni mwa yale aliyojisifia nayo Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu, kauli yake Allah aliposema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Wala naqulu kaifa istawa, wala tusemi namna gani yuko juu. Sisi hatuwezi kusema Allah akiwa juu basi yuko namna hii, kakaa, kalala, kaegemea au yuko kadha. Sisi hiyo halituhusu. Sisi tunachokiamini ni kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Wala na'rifu al-kayfiyya, wala hatujui namna alivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Sifa zake zote sisi hatujui Allah jalla wa ala zikoje. Walakin nu'minu bihi kama jaa, lakini sisi tunaamini kama zilivyokuja hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na maandiko yalivyokuja ya kulithibitisha hivyo kama alivyojisifia yeye mwenyewe. Wa bima'nahu alladhi aradahu Allah, na tunaamini maana yake ambayo Allah ameikusudia. Wa huwa min ghairi takyifin, nayo ni pasi na kuleta namna, wala tamthili, wala kuleta mfano, wala ta'tili, wala kupinga. Sisi hatupingi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-I'tiqad, mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala. Ndio itikadi yake yeye, anathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah jalla wa ala yuko juu ya arsh, lakini kuwa kwake sisi hatujui yukoje, lakini amethibitisha. Ushahidi wa pili ni mwanafunzi wake al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake al-ma'ruf bi Lum'ati al-I'tiqad, Lum'atu al-I'tiqad, qala rahimahullah ta'ala wa anna Allah subhanahu wa ta'ala ala 'arshi, na kwamba Allah hali ya kuwa ametakasika na makosa na mapungufu yuko juu ya arsh, ba'inun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake. Waqad ahata bikulli shay'in ilma, na hakika amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arsh. Wala naqulu istawla kama taqulu al-jahmiyyah wal-mu'tazila, na wala sisi hatusemi istawla kwamba ametawalia hiyo arsh kama wanavyosema hayo Jahmiya na Mu'tazila. Na kadhalika katika hao bwana Yusuf bin Diwan katika Ash'ira akasema istawa maana yake ni istaula, ameitawalia arsh, kwa sababu Allah amekitawalia kila kitu. Kila kitu Allah amekitawalia, mbingu, ardhi, arshi yake Allah jalla wa ala, na kila kiumbe chake Allah amekitawalia yeye. Kwa hiyo kitendo cha kuhusisha arshi kwamba Allah yuko juu ya arshi, hilo halimaanishi kwamba ameitawalia, na ndivyo walivyoelewa salaf kwamba istawa maana yake sio istaula, bali ni ala wartafa, kama alivyoeleza hayo na kuyatafsiri hayo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa huwa a'lamu minna bikitabillahi jalla wa ala, na ni mjuzi zaidi kuliko sisi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitafsiri, kwa sahabiyun, yani sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Bali istawa kama akhbar. Al-Imam rahimahullah ta'ala Ibn Qudama al-Maqdisi anaendelea kusema bali yuko juu kama alivyoelezea yeye mwenyewe, bila kaifin, basi na namna tuijuayo sisi, wala haddin, wala mpaka, wala ta'wilin, wala kuleta maana isiyokuwa maana yake, ni maana ambayo ni nje ya dhahiri ya maana yake, ta'wil kama wanavyofanya Ash'ira, wala tahrifin, wala basi na kugeuza maana yake, kaigeuza maana kuipindisha, wala tabdilin, wala kubadilisha maana yake, baki hivyo hivyo. Istawa, yuko juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Pia amesema al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kingine Dhammu Ta'wil, maarufu kitabu chake al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, aliposema wa amma qawluhu ta'ala, amma kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Famadhhabu salafi fihi, madhehebu ya salaf katika aya hiyo au katika kauli yake hiyo Allah jalla wa ala, imraruhu kama jaa, ni kuipitisha hiyo kauli kama ilivyokuja, min ghairi takyifin wala tamthilin wala ta'wilin wala ta'tilin, pasi na kuiletea namna wala kuifananiza, kuiletea mfano, wala kuibadilisha maana isiyokuwa maana yake, maana nje ya dhahiri ya maana yake, kwamba yenyewe dhahiri yake ni hivi, wewe ukabadilisha, badala ya istawa ukasema staula, wala ta'tilin, wala kuipinga hiyo maana na kuipinga aya hiyo, bal yu'minuna bihi wa yakiluna ilmahu ila Allah, bali wanaiamini kauli ya Allah jalla wa ala hiyo na wanaegemeza ilmu yake kwa Allah jalla wa ala, kwamba yeye Allah yukoje, yeye wanaegemeza ilmu hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaamini tu hiyo kauli ya Allah jalla wa ala na ilmu yake kuwa yukoje Allah subhanahu wa ta'ala iko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulun, na wanasema salaf, istawa kama akhbar, yuko juu kama alivyoelezea, wala kama yakhturu lilbashar, wala sio kama inavyompitikia mwanadamu katika akili yake, akaona sasa ikiwa yuko juu basi atakuwa kadha au hivi na hivi. Ahlusunnati wal jamaa na kadhalika salaf, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliamini hivyo, wala hawakuleta ta'wili katika hilo. Kadhalika waliofuatia baada yao tabi'un, atba'u tabi'in, aimmatul huda, ahlusunnati wal jamaa wote mpaka leo wanathibitisha ayat za sifat kama zilivyokuja, min ghairi ta'wilin wala tamthilin wala takyifin wala ta'tilin wala tashbihin, bal yu'minuna bihi wa yakiluna ilmahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio madhhab ya salafu salih. Sasa wewe bwana Yusuf bin Diwani umetoa wapi madhehebu yako hiyo ya kufanya ta'wili? Ni nani katika salafu salih alifanya ta'wili katika maandiko kama haya? Nani? Hakuna hata mmoja, na kama yupo mlete kwa sanadi iliyo sahihi aliyethibitisha kwamba Allahu mawjudun bila makani. Huwezi kupata maisha yako, utabaki tu swali kipuuzi, lakini halijibiki. Huo ni mwiba wako kwenu nyinyi. Lakini tulikuwa katika makamu ya kuthibitisha kwamba yale maneno yale ambayo yako katika Al-Ghunya ni maneno yake Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala, wala hakusingiziwa na wala hakuchomekewa Sheikh rahimahullahu ta'ala, bali ndio itikadi yake na ndio itikadi ya salafu salih na ndio itikadi sahihi ya Uislamu, na Waislamu inatakiwa waitakidi hivyo. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi, zinalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazifanyiwi ta'wili, bali zinapitishwa kama zilivyokuja kwa maana ile aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kaifa, namna gani, kaifia yake tunaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu huyu bwana Yusuf bin Diwan ana ubishi wa asili, alimradi asishindwe tu na hawa wanaoita mawahabi, kama tulivyoeleza katika kisa cha Anzun wal Autar kwamba ni mbuzi huyo, hata kama karuka huyo mbuzi tu ndio ushindani aliyokuwa nao bwana Yusuf bin Diwan. Huenda akaja akatudai sisi na kudai kwamba hawa sio wanafunzi wake, huyu Ibn Qudama na Abdul Ghani rahimahumullah sio wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, nimechomeka tu maneno alimradi ionekane hivyo. Sisi tunazungumzia mambo kwa data. Tukizungumza jambo bwana Yusuf bin Diwani ujue tuna uhakika nalo na tumelithibitisha kwa hoja.
Za wanawachuoni na kadhalika. Tuna misingi mikuu ya kudhibiti habari. Sasa wewe ukituambia kwamba sio, tutakwambia ndiye, bali anayetuthibitishia sisi kwamba hawa ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala ni shekhe mmoja. Huyu ni shekhe wa kisufi anaitwa Ali ibn Yusuf Ash-Shatnufi rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 713. Huyu mwanachuoni huyu anatuthibitishia kwamba hawa ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani katika kitabu chake kinachoitwa Bahjatul Asrar wa Ma'dinul Anwar fi Manaqib al-Baz al-Ashhab Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani au Al-Kailani rahimahullahu ta'ala. Kitabu hiki wale masufi wale vigogo wa kisufi wanakijua kitabu hiki. Inawezekana Bwana Yusuf bin Diwani ndio awala mara anakisikia, lakini kama unakijua kakisome kitabu hiki alafu msikilize anasemaje huyu mwana wa chuoni rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah wa min mashahiri talamidhi Sheikh Abdul Qadir, na miongoni mwa waliotangaa katika wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala wanaojulikana na kutangaa kwamba wao ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala, Al-Hafidh Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Jama'ili. Anasema ni al-Imam Al-Hafidh Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Jama'ili rahimahullahu ta'ala, asema qadima Baghdad huwa wal Muwaffaq ibn Qudama. Asema qadima Baghdad, asema alifika Baghdad huwa wal Muwaffaq ibn Qudama al-Maqdisi rahimahumullah, yeye na Muwaffaquddin ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala. Fanazala fi madrasati Sheikh Abdul Qadir, akasema wakashukia wakafikia katika chuo cha Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala. Asema lamma tafarrasa fihim alkhair was-salah, alipojua kwa wao hawa wawili, huyu Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala alipofahamu kwa wao khairi na kutengamaa, yani kuwa ni wema, fa akramahuma, wakawakirimu wao kwa kuwapokea, wasamia alaihi, na wakasikiza kwake yeye ilmu, kwa maana wakapokea ilmu kutoka kwayo. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Haya ni maneno mwanachuoni wa kisufi akithibitisha kuwa Al-Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi na Sheikh Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahumullah ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Ikiwa ushahidi huo haukutoshi, na najua haukutoshi, kwa sababu huenda ukasema lakini inawezekana wakawa wanafunzi wa shekhe fulani, wao wana msimamo wao na yeye ana msimamo wake. Kwa hiyo hii haithibitishi kwamba wala haitukinaishi kwamba haya maneno ya katika Al-Ghunya ni maneno ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, bali maneno haya yamechomekwa. Msimamo wetu ni ule ule. Msikilize mwamba Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 795. Afu tufanye compare sasa baina ya Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 795 na al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 974. Ni nani anafaa kuwa ana haki zaidi ya kumsemea Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala? Na yasikilizwe maneno yake. Ni nani ana uthibitisho katika hili? Kwanza kabisa, huyu amefariki zamani mwaka 795 baada ya kurun kuzaliwa al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala. Hilo la kwanza. Ndio maana nikasema nilipotaja mwaka wa Ibn Hajar Al-Haytami nikasema zingatieni huu mwaka wa kufariki kwake. Ushahidi wa kwanza. Jambo la pili, maneno yale yameandikwa kwenye Al-Ghunya, yamo, yani yamethibitishwa, na tukisoma lazima uyakute. Hata ukisoma chapa ya Kihindi, chapa sijui chapa gani, chapa ya utakayosoma chapa yote utakuta yale maneno na hayafutiki. Hata mfanyeje hayafutiki yale maneno. Hilo la huo ni ushahidi wa pili kwamba ni maneno yake. Ushahidi wa tatu, tumewasoma wanafunzi wake wakubwa Hawa ambao nao ni wanawachuoni ni miamba, sio miamba ile unaleta kina Abu Muadh al-Maghribi, sio kina nani hawa puuzi katika dini ya Allah jalla wala, wenye upuuzi kama wapo, eti mwamba huyu kina Yusuf Abdi sijui kina nani hawa kutuletea sisi. La, hawa ni miamba kweli na dunia inawatambua, dunia nzima inamtambua Ibn Qudama, dunia nzima inamtambua Abdul Ghani kama wanavyomtambua Abdul Qadir al-Jailani rahimahumullah ta'ala. Sasa mwamba huyu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala ni ushahidi wa kwamba haya maneno ni yake al-Imam Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah ta'ala. Lakini tumetaja kwamba ushahidi mwingine ni kuwa wanafunzi wake wanathibitisha itikadi kama alivyokuwa nao shekhe wao rahimahullah ta'ala. Sasa anasemaje al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Adh-Dhailu ala Tabaqati al-Hanabila? Msikilize mwamba huyu anasemaje. Wako wanasema miamba miamba, sasa mwamba ni huyu. Qala rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam rahimahullah ta'ala, walishaykh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala kalamun hasanun fi at-tauhid was-sifat wal-qadar. Na ana Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala maneno mazuri katika tauhid na sifa za Allah jalla wa ala na qadar. Wa fi ulumi al-ma'rifati muwafiq as-sunnah, na katika elimu za utambuzi ni mwenye kuafikiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yeye ni mtu ambaye ilmu yake imejengeka juu ya misingi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walahu kitabun, na anacho kitabu Al-Ghunyatu litalibi tariqi al-haqq, kitabu kinaitwa Al-Ghunya litalibi tariqi al-haqq, wa huwa ma'rufun, na ni kitabu maarufu tukijua sote, mpaka huyu bwana Yusuf bin Diwani pia akijua. Walahu kitabun Futuhul Ghaib, na ana kitabu kinaitwa Futuhul Ghaib. Wajamaa ashabuhu min majalisihi fil wa'dh kathira, na wamekusanya jamaa zake, yani wanafunzi wake, jamaa zake katika vikao vyake mbalimbali, katika mauidha wamekusanya mauidha mbalimbali mengi aliyokuwa akiyatoa Sheikh rahimahullah ta'ala. Wa kana mutamassikan fi masaili sifati wal qadari wa nahwihima bis-sunnah, na alikuwa rahimahullah ta'ala ni mwenye kushikamana na sunna katika masail ya sifa za Allah jalla wa ala na qadar na mfano wa hayo, alikuwa ameshikamana na sunna rahimahullah ta'ala. Kisha akasema balighan fi radd ala man khalafaha, ni mwenye kufikia ukomo katika kuwarudi wale wenye kuikhalifu sunna. Kila anayekhalifu sunna Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa anasimama sawa sawa katika kumrudisha katika usawa, kama tunavyofanya kwa huyu bwana Yusuf bin Diwani, ndivyo alivyokuwa akifanya Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu, inatakiwa mfahamu kwamba katika kila zama kuna mukhalifun. Zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipodhihiri Mtume alayhi salatu wasallam, mwanzo wa jambo la Uislamu, mukhalifuna walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo kulikuwa hakuna huko isipokuwa Waislamu na makafiri basi. Jambo lilivyokwenda watu wakasilimu, katika hao waliodai Uislamu baadhi yao wakawa kumbe wamesilimu lakini ni wanafiki. Wamedai Uislamu tu lakini katika nyoyo zao mna maradhi, ni wanafiki. Kwa hiyo yakawa makundi mawili ya upinzani, makafiri na wanafiki. Kila zama zilizosogea wakawa wanazuka makundi tofauti tofauti. Mara wakazuka katika hao Waislamu baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka, wakazuka watu ambao wanawasi watawala, makhawarij, al-khawarij, wakazuka hao. Jambo lilivyokwenda kila zama za usogea, mara wakazuka Mu'tazila, mara wakaja Jahmiya, mara Karamia, mara Murji'a. Makundi yakawa yanakwenda hivyo hivyo, na kila zama zilikuwa zina watu wa kuitetea sunna kama hivi tunavyofanya leo. Kwa hiyo usije ukasema hapo bid'a kipindi hicho ilikuwa ni bid'a ya kufru, ya kumtoa mtu katika Uislamu. Zama zile walipotokea hao, lakini walikuwa wakitokea wanakatwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin fi an-nar. Kila zama zinapokwenda watu wa bid'a wanazidi kuongezeka na kupanua wigo, watakuja hawa watazua hili, hawa watazua lile. Kwa hiyo kila zama zina watetezi wake kadhalika. Kwa hiyo sio katuambia lakini bid'a zina aina tofauti tofauti, kwa hiyo wale sio kutufananisha sisi na wale. Basi kama ni hivyo, hata Bishr al-Marisi na Jahm bin Safwan na wengineo walikuwa wana haki ya kuwaambia wale walikuwa wakiwarudi Wakawaambia kwamba lakini sisi sio Abu Jahli bana, wala sisi sio Abdullah ibn Ubay bin Salul, sisi sio wanafiki wala sisi sio makafiri, kwa hiyo tuacheni. Dini ndio hivyo. Jambo haliko hivyo. Sisi tunasimama katika misingi ya sunna. Kwa yeyote atakayekhalifu, kwa vyovyote atakavyokhalifu, tumrejesha katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkizozana juu ya jambo lolote lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Asemaje Allah, asemaje mtume wake sallallahu alaihi wasallam? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala, kutokana na wazushi walio katika zama zake, alikuwa akiwaradi juu ya mikhalafa wanayoileta. Kisha akaendelea kusema rahimahullah ta'ala, qala fi kitabihi al-Ghunya, al-Imam Rajab al-Hanbali anasema, amesema katika kitabu chake Al-Ghunya al-mashhur, chenye kufahamika na kutangaa, wa huwa bijihati al-ulu, naye Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika jiha ya ulu, kwa maana yuko katika jiha ya juu. Kwa sababu hawa wanasema kwamba Allah hana jiha. Kuna tafsiri katika masaili haya kwamba ikisemwa jiha kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni ba'inun min khalqi, ni mwenye kujitenga na viumbe wake. Wa huwa ala al-arsh, na Allah yuko juu ya arshi. Ikisemwa jiha kwa maana ya hiyo jaiz, yafaa, kama alivyosema hapa Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala kwamba huwa bijihati al-ulu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika jiha ya juu, mustawin ala al-arsh, yuko juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, muhtawin ala al-mulk, ni mwenye kuenea ufalme wake Allah jalla wa ala, muhitun ilmuhu bil ashya, ni yenye kuvizunguka ilmu yake vitu vyote, kwa maana ahata bikulli shay'in ilma, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u. Kwake Allah subhanahu wa ta'ala linapanda neno zuri na kadhalika na matendo mema Allah ananyanyua juu. Huu ni ushahidi ambao tushampa mara nyingi huyu bwana. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Kisha akasema rahimahullah ta'ala, hizi aya zote tushamtajia bwana Yusuf bin Diwani katika mjadala wetu, na kadhalika tulistaja tukiwa kujadiliana na bwana Ayubu Kibwengo, na yeyote atakayejadiliana naye tutamtajia aya hizi kwa sababu hazifutiki wala hazibadiliki. Kisha akasema Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala, wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makan, na wala haijuzu kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko kila mahala, bal yuqalu innahu fi samai ala al-arsh kama qala, bali kunasema kwamba yeye yuko juu ya arshi kama alivyosema yeye mwenyewe. Kwa maana ya pili kwamba wala yajuzu an yuqal Allahu mawjudun bila makan, hata kama hakuyasema hapa, lakini ndio hivyo hivyo, kwa sababu inatafsiriwa na maneno yapi yanayokuja, bal yuqalu innahu fi samai ala al-arsh, bali husema kwamba Allah yuko juu ya arshi. Kwa hiyo ikiwa kwa sema hivyo, kauli nyingine isiyokuwa hiyo ni batil. Kama qala, kama alivyosema Allah, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala akaendelea kusema wa dhakara ayatin wa ahadith, na akataja aya nyingi na hadithi nyingi, ila an qala, mpaka kusema rahimahullah ta'ala, wa yanbaghi itlaqu sifati al-istiwa'i, wa yanbaghi itlaqu sifati al-istiwa'i min ghairi ta'wili, na inatakikana kuiachia sifa ya istiwa pasi na kuiletea ta'wili, pasi na kuleta maana isiyokuwa ya dhahiri ya maana yake. Inatakiwa uitafsiri vile ilivyokuja. Wa annahu istiwa'u dhati ala al-arsh, na kwamba hiyo istiwa ni istiwa ya dhati, ni kuwa juu kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh. Basi ndio tuambie kwamba huyo Sheikh Abdul Qadir Jailani pia ni Wahabi, halafu ni salafi uchwara, na yeye anaungana na nyinyi katika hilo. Maana wasiokuwa na akili kama bwana anaweza kusema lakini yeye alikuwa ni Wahabi, hajui maana ya Wahabi ni nini. Sasa ndio tuambie kwamba huyo pia ni Wahabi, alafu tukusikilize viroja atakavyokuja navyo. Kwa hiyo huyo anasema wa annahu istiwa'u dhati ala al-arsh, na kwamba hiyo ni istiwa ya dhati, ni kuwa juu kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh. Sasa wasemaje wewe kwamba hapa Salafi uchwara wana mujassima hawa ndio wanamtia Allah kiwiliwili kusema yuko juu ya arshi kwa dhati yake, kwa dhati yake. Kumbe ashatangulia Sheikh Abdul Qadir Jailani bana. Kumbe Ibn Rajab al-Hanbali ndio itikadi yake. Pia hao mawahabi. Basi inabidi mwenye akili afunguke akili yake. Kama kuna kuiacha akili huru, basi ni haya kuyaelewa ndio kuacha akili huru. Lakini ukisema umeacha akili huru afu ukamuelewa Yusuf Diwani anayozungumza upuuzi wake ule na uovu aliokuwa nao na upotevu na uzushi na uleta, basi jua akili yako bado imefungwa fungwa, wewe haiko huru. Qala, akasema rahimahullah ta'ala, al-Imam Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala, wa kaunuhu ala al-arshi, na kuwakwe Allah jalla wa ala juu ya arshi, madhkurun fi kulli kitabin unzil, ni lenye kutajwa hilo katika kila kitabu kilichotajwa. Na maana alitajwa hayo katika Taurati, katika Injili, katika Zaburi, katika Qur'ani, suhufu Ibrahim wa suhufu Musa. Yote haya yalitajwa kwamba Allah yuko juu ya arshi, ala kulli nabiyyin ursil bila kaif, kwa kila juu ya kila nabii aliyetumwa, basi na namna tuijuayo sisi. Yaelewe haya bwana Yusuf bin Diwani. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa wazi kwamba kumbe yale maneno yale ni msimamo wa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah ta'ala, na wala si kwamba yamechomekwa kama alivyodai al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah ta'ala. Na yeyote anayesema yamechomekwa atupe ushahidi wa wazi. Sisi ushahidi tunao, tushakutajia ushahidi, shuhuda hizi zichukue ewe Muislamu. Twajua kwamba Yusuf bin Diwani yeye ni kisoi, hawezi kuelewa. Atakuja na mengine na pengine ibada akaikimbia, asiseme tena, akaja na mengine au akaja akapinga kwamba amechomekewa, chomekewa, kwa sababu ndivyo akili yake ilivyo. Mpaka hapo tumeona kwamba al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala amekuja kuvunja vunja mzizi wa fitina aliyotuletea sisi bwana Yusuf bin Diwani, eti maneno yamechomekwa, kadhiban wazuran. Maneno haya hayajachomekwa, haya maneno hayajachomekwa, ni maneno yake al-Imam rahimahullahu ta'ala hakika hasa. Hivyo mpaka hapo tunaona kwamba Yusuf Diwani amekalia kutikavu na tushalivunja limedondoka, aje akalie lingine labda na lenyewe tutalivunja biidhnillah. Kila kutibovu na kutikavu utakapolikalia bwana Yusuf bin Diwani, sisi tutakuja kulikatakata na tutaliangusha chini kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hao masufi wenyewe wanaodai kwamba amechomekewa maneno ya Sheikh Abdul Qadir katika Al-Ghunya pia watatizika, hawana uhakika kwamba yamechomekwa au hayakuchomekwa. Kwa hiyo hao masufi wenyewe hawana uhakika, hawajui kama ni maneno yake au si maneno yake. Bwana Yusuf bin Diwani vitabu kwanza wavijua au tukupeleka chaka zaidi? Maka mimi najua huyu bwana huyu ana usaidizi nyuma, nyuma ya pazia kuna watu wanamsukumia kwamba taji hili, sema hili, sema hili, itakuwa mavunja. Wewe nishakwambia Ahlus Sunnati wal Jamaa hajawahi patikana mtu yeyote katika dunia hii akawashinda kwa hoja, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo haki na wanafuata dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapito aliyopita nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania. Hauwezi kuwashinda kihoja, na ukiona umeshinda masaili fulani ujue hiyo ni udhaifu wa elimu yao waliokuwa nayo, lakini si kwa sababu eti hakuna hoja za kukujibu wewe. Kwa hiyo wewe huwezi kuja na shubha yoyote mpya ambayo itatushinda sisi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ni ubao wa kuandikia kwa ajili ya kuwajibu shubuhati zote ambazo mnazitoa nyinyi masufi, zote mnazozitoa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni chambo cha kuwatega wale. Ukileta shubha tutaijibu, lakini tutawajibu nyote, kiasi ambacho hata shekhe mwingine akitaka kusimama, hapa nitakuja kujibiwa hivi na nitadhalilika kama alivyodhalilika rafiki yangu bwana Yusuf bin Diwani. Kashadhalilika huyu bwana, hana pa kushika, na utazidi kudhalilika muda wa kuwa unaitweza haki na kuikataa. Yeyote ambaye anatweza haki atadhalilika. Wama yuhinillah fama lahu min mukrim. Sasa bwana Yusuf bin Diwani aje atuambie kwamba hata Ibn Rajab huyo ni uchwara tu, hata huyo Abdul Qadir pia uchwara, umkatae sasa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala, au hata huyo Abdul Ghani uchwara tu, hata Ibn Qudama ni uchwara tu. Basi utakuwa huna akili timamu wewe, utakuwa mwenda wazimu, na tarajii kwamba inaweza yakaja hayo. Huwezi kuyasema kwa sababu unajua dunia nzima itakushangaa. Lakini pia hao masufi wenyewe wanatatizika katika kuthibitisha haya maneno aliyosema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah ta'ala kwamba je, ni kweli amechomekwa au la? Wanashaka katika hilo. Mfano Al-Imam Sha'rani rahimahullah ta'ala, sufi huyu. Tukiwataja hawa vigogo hawa masufi wanawajua vyema, isipokuwa huyu bwana Yusuf Diwani kwa sababu ni mvivu wa kusoma wala vitabu vyao pia havijui, mpaka itokee munasaba wale wanapewa kwamba sema hiki, sema, tunajua kwamba kuna nyuma yako kuna watu wanakusaidia, na sisi tutakuchapa na hao watu wako bidhillah, mpaka waelewe kwamba wewe wamekutegemea mtu ambaye hufai kusimama kutetea jambo lao. Ash-Sha'rani anasema katika kitabu chake Al-Yawaqitu wal-Jawahiru fi bayani aqaidi al-akabir, ana maneno yake anayasema. Alhasil kwamba maneno yake anaashiria kwamba mimi sijui, sina uhakika wa kwamba haya maneno Sheikh Abdul Qadir rahimahullah ta'ala amechomekewa au ni yake, ana mashaka juu ya hilo. Amsome huyu Al-Imam Sha'rani katika kitabu chake hicho, utayaona maneno hayo, anatatizika na yeye kwamba je, ni ya kweli au si ya kweli. Kama sijasahau kurasa wa 88, 87 ameeleza maneno haya. Hivyo na nyinyi pia mko kwenye utata, yani hao mashehe wenu wakubwa wa kisufi wanatatizika, je, ni maneno yake au si maneno yake? Sijui aliyasema kabla ya kuingia katika twarika au bado. Yani wanatatizika, yani wanadangana kwamba je, ilikuwaje, wameyasema au la. Kwa hiyo ni maneno ambayo kiuhakika hasa ni maneno yake. Hiyo ndio yaqinu, wal yaqinu la yazulu bishakki, kama wanavyosema watu wa usuli katika misingi mikuu ya dini yetu ya Uislamu kwamba al-yaqinu la yazulu bishakki, yaqini haiondoki kwa shaka. Kwa mfano, takupeni mfano. Mfano wewe umetia udhu wakati wa salatu dhuhuri, alafu ikafika alasiri ukataka kuswali, ukaanza kujiuliza hivi bado nina udhu au shatenguka? Waambiwa wewe bado una udhu, kwa sababu yakini yako ni kwamba wewe ulitawadha, shaka yako iko kwenye je, udhu ulichanguka au la. Kwa hiyo al-yaqinu la yazulu bishak, yaqini haiondoki kwa shaka. Au wewe ulikuwa hujashika udhu, bado hujatia udhu, kwa maana ulienda khala, pengine ukakidhi haja ndogo au haja kubwa, kisha ukafika muda wa swala ukaanza kujiuliza, hivi mimi pale nilipoingia chooni nilitawadha au sikutawadha? Waambiwa katawadhe, wewe huna udhu, kwa sababu yakini yako ni kwamba wewe hujatawadha. Shaka yako iko kwenye je, nilitawadha au sikutawadha? Waambiwa al-yaqinu la yazulu bishakki, yakini haiondoki kwa shaka. Sasa sisi yakini yetu kwa mujibu wa uthibitisho tuliouleta huko nyuma ni kwamba haya maneno ni ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sasa anayetuletea shaka ya kwamba je, ni yake au si yake, inatakiwa yakini kwamba ni yake, kwa sababu yakini ni kwamba yamo kwenye kitabu chake, wanafunzi wake itikadi yao ni hiyo, na Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala ametuthibitishia kwamba haya maneno ni yake. Lakini katika mambo ya fahamu, ayuha almuslimun almustami'un, enyi waislamu ambao mnatusikiliza, ni kufahamu kwamba hao masufi wengi wa zamani walikuwa wakithibitisha itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kuwa Allah yuko juu ya arshi, na kadhalika walikuwa wakithibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hazifanyiwi ta'wil, bali baadhi yao wametaja ijma' katika hilo kwamba ijma' ya salaf ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ni za dhati yake na wala hazifanyiwi ta'wil, lakini kaifia anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, mwanachuoni huyu anaitwa Abu Bakr Muhammad ibn Ishaq al-Bukhari al-Kalabadhi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake kinachoitwa Kitabu at-Ta'arrufi limadhhabi ahli at-tasawuf, anasema huyu mwanachuoni amefariki mwaka 380, sio mwanachuoni wa juzi hapa, amefariki mwaka 380, na yeye aje atuambie kwamba huyo pia ni Wahabi. Bwana Yusuf bin Diwani, utashangaza dunia wewe. Anasemaje huyu? Na wanachuoni watu wa tarika wanamjua huyu Al-Kalabadhi ni nani katika mambo ya tasawuf. Anasema wa ajma'u, na wamekubaliana wanawachuoni wote, yani ijma' ya salaf hiyo, anna lillahi sifatin ala alhaqiqa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazo sifa za hakika, sio majazi kwamba kaza kuziletea ta'wili, la, ni sifa za hakika. Huwa biha mausufun, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifika nazo hizo sifa. Minal ilmi, miongoni mwa elimu, walqudrati, na uwezo, walquwati, na nguvu, walizzi, na utukufu, Walhilmi, na upole, walhikmati, na hikma, walkibriyai, waljabaruti, na kadhalika na kibria, kibri chake Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja sifa walqidami, na utangu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni watangu, walhayati, na uhai, waliradati, na utashi, walmashia, na utashi. Allah ana sifa zote hizo amesifika nazo. Walkalam, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza, ana maneno Allah jalla wa ala, na anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kutaja mpaka akasema rahimahullah ta'ala, wa anna lahu sam'an, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, ana usikivu Allah, wa basaran, na Allah anaona, wa wajhan, na Allah ana uso. Maka haya wakera kweli kweli hawa Ashaira. Sasa ayasema haya ni huyu katika masufi, imamu katika maimamu wa kisufi, kwamba Allah anna lahu wajhan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, wa yadan, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala mikono. Ametaja hayo al-Imam rahimahullah ta'ala. Tena akasema ala al-haqiqa, juu ya uhakika wake, sio majazi kwamba hapa mkono manake ni quwwa au ni neema, la, ala al-haqiqa. Njoni miafute maneno haya ya imamu wenu huyu, juu ya uhakika wake. Laisa kal asma', sio kama kusikia kwa viumbe, wal absar, na kama kuona kwa viumbe, si kama kusikia kwa viumbe na kuona kwa viumbe, wal aidi, na mikono ya viumbe, la, bali yadun, Allah subhanahu wa ta'ala lahu yadun, lahu sam'un wa lahu basar. Yale maneno ya Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala kwamba atakayesema Allah lahu yadun wa sam'un wa basarun la yusamma tashbihan, haiti kwamba ni tashbihi. Kadhalika wal wujuhi, na si kama nyuso, kwamba Allah ana uso lakini sio kama nyuso, kwamba hiyo ndio maana ya kwamba sio tashbihi hiyo. Sasa njooni mpaka mwisho maneno yake, njooni myafute maneno, myatie mstari cha sema haya hayamo, wala sio itikadi yetu sisi. Haya ni maneno ya mwanachuoni wenu wa kisufi asema hivi. Kadhalika Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala ana maneno mengi katika Al-Ghunya, anathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za dhati yake, na kwamba sifa zake hazifanyii ta'wil. Maneno ni mengi sana. Ama kitabu alichokitaja Bwana Yusuf bin Diwan kama ushahidi, akataja katika maneno hayo kwamba walmuradu min al-isba'aini sifata al-qahri wal-lutfi, kwamba na muradi wa vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa mbili za kuteza nguvu na upole. Akasema ni maneno ya al-Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala katika kitabu ambacho kimenasibishwa kwake kinachoitwa Sirul Asrar wa Madhharul Anwar. Hiki kitabu sisi hatuna uhakika kwamba ni chake, kwa sababu wanachuoni wakitaja vitabu vyake pia hiki hawakitaji. Ni kitabu kimenasibishwa kwake, lakini kina asilimia nyingi kuwa si chake, kwa sababu wanawachuoni wa zamani kama Imamu Adh-Dhahabi na wengineo waliotaja vitabu vyake, hiki kitabu hawakitaji pia, bali kuna maneno maneno ya kuwa si chake, bali kimenasibishwa tu. Kwa hiyo haya maneno hatuyazingatii, kwa sababu kitabu hatuna uhakika kwamba ni chake au si chake. Tujalie kwamba ni chake, pia itakuwa ni maneno ya makosa. Yani tukijalia, naftaridhu kama wanavyosema, naftaridhu jadalan, kwamba ni chake. Haya maneno si ya Ahlus-Sunna. Maneno ya Ahlus-Sunna ni yale uliyoyasoma wewe ukasema si yake, amechomekewa. Hayo ndio maneno ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na ndio maneno ya salaf katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya maneno hata ingekuwa kwamba kweli kayasema Sheikh Abdul Qadir Jailani, yatakuwa si sawa, lakini pia yamenasibishwa kwake na si yake. Kuna ihtimali kubwa ya kwamba si kitabu chake hiki al-Imam rahimahullah ta'ala. Mpaka hapo tushamtia kitanzi cha shaba bwana Yusuf bin Diwan kwamba haya madai uliyoleta ni ya uzushi na huna pa kuchomokea. Bwana Yusuf bin Diwan, wewe pambana, garagara, fanya hivi, kuwa mfamaji asiacha kutapatapa, ukiibuka unashika mpaka mwani ukidhani utakuokoa. Yahsabuhu dham'anu ma'an, wanadhania yale mazigazi yale kwamba ni maji. Soma Sura An-Nur, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea watu ambao wanakufuru, wanatangatanga katika kufuru yao, wasema yahsabuhu dham'anu ma'an, kama wale wasafiri wanaotembea katika majangwa, wakitembea huko kiu kishawashika, wanaona mbele yao kama bahari hivi, yani inaitwa mazigazi yale, bahari fulani, na wanaona maji yale watu yakimbilie.
Kumbe si maji maskini, wakifika pale hakuna maji, kumbe ni jua la kali linaonyesha mwangaza kana kwamba ni maji yale. Ndio hali aliyokuwa nayo bwana Yusuf bin Diwani sasa hivi. Taaban jidda, taab, taaban, yuko hoi bin Taaban, zimemwemeza hoja za Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na bado tutakunyoosha biidhnillah mpaka uelewe. Lakini jambo la mwisho tumaliza nalo, tuna deni kwa huyu bwana huyu. Ni salafu gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan? Ili swali huwezi kulijibu wewe, wala hawezi kulijibu shekhe wako, wala mashekhe zako unawafahamu ambao wanadai msimamo kama wako, hawezi kulijibu swali hili. Njooni mlijibu, natahaddakum, tunakupeni challenge. Ni nani aliyesema Allahu mawjudun bila makan katika salaf? Leteni ushahidi. Siwezi kuungaunga hapa, unajua kadha kadha. Leteni ushahidi wa wazi kama sisi tunapopa ushahidi wa wazi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'uhu yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا. Na ayati mfano hizo ni nyingi katika ahadithi mbalimbali. Hadith kisa cha Zainab bint Jahsh radhiyallahu anha alipokuwa akijifakharisha kwa wanawake wenzake, wake wenza, akamwambia zawajakunna ahalikun, wamekuozesheni nyinyi jamaa zenu, yani mawali wenu, baba zenu na mfano wao. Wazawajani llahu min fawqi sab'i samawati, na ameniozesha mimi Allah subhanahu wa ta'ala kutokea mbingu ya saba huko juu ya arsh. Allah subhanahu wa ta'ala aliniozesha mimi kwa amri ya Allah jalla wa ala alipomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambie Zaid amwache Zainab binti Jahsh amuoe yeye. Sasa alipokuwa akifakharisha kwa wake wenza, anamwambia zawajakunna ahalikunna wazawajani Allahu min fawqi sab'i samawati. Lakini kadhalika kisa cha Jariya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi samaa, akasema Allah yuko juu. Hizo zote ni shawahi kwetu sisi za kututia nguvu, na mfano wake ziko nyingi, bali maumbile yaliyosalimika. Hata wewe Yusuf bin Diwani ulipokuwa mtoto, kabla hujasoma kwa ahlul kalam na kuharibiwa fikra zako na akili yako ikawa chafu, ilipokuwa bado iko safi inapokea ujumbe wa sawa, ilikuwa ikikubali kwamba Allah yuko juu. Wewe ulipokuwa mdogo na watoto wako wote, labda kama ushawanywesha hiyo sumu uliyokuwa nayo katika akili yako, lakini kama hujawanywesha, nenda kawaulize watoto wako wadogo miaka 7, 8, 6, 10, waulize aina Allah, yuko wapi Allah? Watakuonyesha juu tena kwa kidole, Allah yuko juu. Wallahi wa billahi wa tallah, hiyo ndio fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbia wanadamu wote, kwa sababu kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa uzaliwa kwenye maumbile ya Uislamu. Hata kafir huwa anakuja kukufuru baada ya kujitambua, anapoelezwa sasa fikra mbaya za ukafiri akawa kafiri, lakini asili yake alikuwa ni Muislamu huyu. Sasa haya yote nitakuwa uyafahamu. Sisi tumekupa hoja zote hizo, hata ingekuwa aya moja ilikuwa inatutosha sisi, lakini shawahidi zikaja nyingi za kuonesha kwamba sisi tunathibitisha haki na wewe msimamo wako ni batil, lakini huelewi bwana huyu. Huyu bwana haelewi na watetezi wake pia hawaelewi, lakini sisi tutazidi kuwaelewesha insha Allah. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa kadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Tuwaambia ndugu zangu Waislamu, hii kazi tunayoifanya ni kazi ya dini, na sisi tunafanya haya ibtighaa mardati llah wa wajhi llah subhanahu wa ta'ala, wa nas'alu Allah an yarzuqana al-ikhlas fi a'malina wa na'udhu billahi min ar-riya wa hubbi as-sum'a wa shuhrati wat tasaddur. Na tunaamini kwamba biidhnillah watu wengi wataelewa kupitia rududi hizi, yana rududa min ad-din walaula rudud laqala man sha'a ma sha'a. Raddi ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Qur'an na ilivyowaradi watu wa batil, na lau kama si raddi hizi angesema anayetaka anachokitaka, lakini Allah ameweka himaya ya dini hii na akaweka humatu din watakaoisimamia katika misingi ya sawa, na Allah jalla wa ala ataleta khairi kwa idhini yake. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na wallahi atamnusuru Allah mwenye kumnusuru. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi An yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.